Hivi umegundua kwamba siku hizi wasanii wanahamahama sana timu? Yaani jambo ambalo limenifanya nijiulize kwa uzuri kabisa. Najua ni pesa, lakini nikataka kujua mashabiki wa timu husika wao wanawaza nini kuhusiana na hao wasanii. Wanakuwa excited kwamba leo Alikiba ni wetu, kesho Diamond ndo wetu, au leo Diamond ni wetu, kesho Alikiba ndo wetu. Inakuwaje? So nimepita kitaa, nataka kujua kwa mashabiki kindakindaki. Kwanza nimeamua nianze na mzee fulani hivi aniambie yeye ni shabiki wa timu gani, lakini pia hii wasanii leo yuko Yanga, yuko Simba, na nitazungumzia Yanga na Simba kwa sababu ndo timu kubwa hapa nchini kwetu. So niko hapa na nimekutana na mzee wangu. As you can see, natafuta pause, pause, pause here. Mzee, heshima yako.
Safi tu hali.
Pole na kazi.
Asante sana.
Hivi wewe unafuatilia mpira eh?
Mpira nafuatilia sana.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba mimi.
Ah, mnyama.
Na?
Mnyama au?
Simba mnyama ndo.
Mbona umeshtuka? Ulijua nimesema nini? Nimekudhihaki au?
Simba mnyama ndo timu yangu we.
Ah, kwa hiyo ushachukua tiketi yako kwani ya Simba Day? Maana starehe kama kawaida.
Kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida. Yeye tushaandaa mapema sana.
Hivi sasa hivi Simba mko na msanii gani mkubwa ambaye anashabikia Simba na nyinyi?
Msanii mkubwa si, kama yupi yani sasa wasanii
Alikiba, Diamond, sijui akina Marioo, akina Rayvanny.
sasa bado kwa sababu hawajajitangaza kama walivyojitangaza kama
Oh, come on. Alikiba amejitangaza juzi, ameachia na ngoma. Kumbe kuna wengine hawajui wasanii wao.
mimi sijui kama kajitangaza.
Well, sasa hivi Alikiba ametoka Yanga ameenda Simba. Nikataka kujua sasa kwa nyinyi mashabiki huwa sijui nisemaje, inawakata sijui inawakata morali kwa namna moja ama nyingine, kuona leo mnakuwa na Diamond labda ndo msanii wenu ambaye na yeye anasema ni shabiki wa Simba, kesho anakuwa Yanga, inawakata morali kwa namna moja ama nyingine, au mnachukulia kama wachezaji wanavyo?
Hapana, uchukue kama msanii hivi ni mtu mkubwa kwa sababu akienda yani yuko kibiashara zaidi.
Okay.
Yuko kibiashara zaidi. Kwa hiyo akienda kule kama kawaida ndo lazima iwe hivyo. Lakini mwenyewe kwa akili yake anajua mwenyewe yeye ni timu gani. Lakini kwenda kule mwenyewe
Kwa wanatuzuga wa mbele ya kamera eh?
wale si watu wakubwa wanajua wenyewe wanaenda hivi mara hivi fresh tu wanachangamsha.
Lakini unahisi kwamba hata kwenye mpira kwa mfano msanii anaweza kaondoka na mashabiki wake, labda kama akiwa Simba akaamua kuhamia Yanga anaondoka na mashabiki.
Huwezi ukaondoka na mtu, anaondoka kama yeye tu.
Kwa nini?
Sasa huwezi ukafuata akili ya mtu, kila mmoja na akili yake.
Au si?
Kwa sababu yule pale anawaza akili yake na wewe pia unawaza akili yako. Kwa hiyo yeye anaweza akaondoka na mtu. Yeye
Mzee, naona una mteja hapo.
niko na mteja hapa.
Uza uza mzee wangu.
Mteja hapa.
Sasa kwa hiyo hii imekaa sawa kabisa wasanii kuwa mama timu. Wewe kwako unaona ni biashara na wafanye tu, haina noma wala nini?
Ni kawaida tu. Ushabiki ni akili yako wewe, na huwezi kumfuata Diamond wala Alikiba, huwezi kumfuata. Yeye mwenyewe ni akili yake yeye.
Mimi kama shabiki kweli hajanumiza sana, lakini yani kwa ushauri wa wasanii wabaki kwenye timu zao ambao wanazipenda, wasiwachanganye washabiki, maana kwa sababu wanakuja kiushabiki fulani ambao kuwapoteza wanachama na mashabiki. Mfano Alikiba, yeye tunajua ni mwana Yanga, lakini kachukua maamuzi.
Tunajua kwamba ni mwana Yanga, yani kindakindaki, ana kadi kabisa.
Hilo nimelisikia, japo sijaifuatilia, nimelisikia kabisa ana kadi, lakini ameenda Simba, hatujajua ni Simba Day tu ama ndio itakuwa moja kwa moja.
Ameachia hadi ngoma ya Simba yule.
Hizo ni nyimbo tu, hata mimi mwenyewe naweza nikaimba hapa kwa nyimbo yoyote ile.
Hajataja wachezaji wala viongozi, yani ile inaishi ile ngoma.
Kwa maana hiyo, una maana yeye yupo kimaslahi, anafuata mshiko kule, atapewa awaburudishe wana Simba, lakini anajua mwenyewe nafsi yake yuko sehemu gani. Ila kwa ushauri tu wana wasanii, wana muziki, kwa sababu asilimia kubwa ni wanamuziki ndio wanakuwa wanawachanganya zaidi wana mashabiki, tofauti na wasanii. Wasanii wanakuwa na msimamo wa kuigiza, asilimia kubwa wana msimamo wao, tofauti na wasanii waimbaji, wana muziki wanawachanganya sana mashabiki.
Wasanii wa kuigiza.
Mara leo yuko huku, mara yuko huku, hatumjui ana msimamo gani. Mmoja wetu yule Diamond, kama akasema popote atapokuwa Manara atakuwa popote.
Kwa akienda Azam na yeye yuko Azam.
Kienda sasa timu ndogo ndogo, si polisi si nini, una maana na yeye atakuwepo. Yeye yule msimamo wa moja kwa moja, kwanza mimi si mimi, yeye kwa wakati huo huo, lakini
Oh, yeah. Hivi Alikiba amekuuma kwa namna moja ama nyingine? Alikiba kama Alikiba kutoka Yanga kwenda Simba.
mimi Alikiba kama Alikiba Hajaniumiza sana kwa sababu niko busy sana na timu yangu. Yaani nawaza sana.
Hayo maneno ya mkosaji hayo.
Yaani nawaza sana timu yangu. Je, itafanyaje huku mbeleni?
Haya.
Wachezaji tujue wasajili watafanya nini? Ila huyu mwanamuziki mimi hanipi shida sana kwa sababu yeye haende uwanjani akacheza.
Lakini mbona umesound kama umepanic kwamba hao wanatuchanganyia mashabiki hao.
Hawa ndio yaani kwa sababu katika mitandao ukifungua mao mara o mara o.
Hiyo inakuboa kweli.
Mimi nanibonge natamani hata nisiangalie hata mitandao.
So bad.
Na natamani hata nisiangalie kwa sababu wanakera.
Umesema wanakuita nani?
Mimi naitwa Zuhura.
Sasa nataka Bi Zuhura uangalie kwenye kamera kule, umwambie Alikiba au Diamond chochote ambacho nataka kumwambia. Wataje jina kabisa, Alikiba hivi na hivi, Diamond hivi na hivi. Nataka tu
Niwataje wasanii wote kwa ujumla.
mtaje Alikiba na Diamond kwa sababu wao wako kwenye top pale.
Sasa mimi kwa Alikiba nimesikia kwamba ana kadi. Kama kweli yeye ni mwana Yanga, akienda mahali aseme mimi jamani nipo kwa ajili ya kimaslahi,
Sasa watu watamuelewa jamani.
watu watamuelewa sababu ni biashara.
Biashara hii ndivyo. Yaani kwamba mimi niko hapa kwa ajili ya pesa ila niko Yanga, hawawezi.
Yaani kwa wasanii wanaweza, lakini kwa mtu binafsi huwezi.
Basi mshauri tu, mimi siingilie.
Kwa ushauri, Alikiba tunakuomba usiende kwa mbwembwe afu kesho kutwa ukarudi tena.
Okay. Na Diamond?
Diamond naye una msimamo, japo wewe kasema yeye anamfuata Manara.
Oh yeah.
Ehe.
Au yule ajui mpira yule. Maana Alikiba anacheza.
Yule na si Diamond kwenye mpira sasa hayupo.
Oh yeah.
Hayupo. Kwa sababu Alikiba wanacheza, Alikiba wanacheza na nani yule Samata.
Unajua Alikiba amewahi kuchezea Coastal Union. Hata Coastal Union amewahi kusajiliwa.
Wanacheza. Kwa hiyo Alikiba ni nani, ni mshabiki wa mpira tofauti na Diamond.
Anajua.
Kwa hiyo Alikiba, kwa ushauri wangu, naomba uwe na msimamo mmoja, tukujue wewe ni nani.
Mimi mara ya kwanza Simba alikuwa Simba, umenielewa?
Yeah.
Diamond alikuwa Simba, akahamia Yanga. Afu mfalme wa nyikani amerudi kwenye ufalme wake Simba, zamani alikuwa Yanga. Hii kama shabiki wa mpira kuna namna fulani inakukata kwamba wasanii leo yuko huku, leo yuko huku. Man, mnatukata steam, kwani usikae sehemu moja ustiki huko huko?
Hapana, mimi nachoamini Diamond sikatai, kipindi cha nyuma alikuwa yuko Simba, sasa hivi karudi yupo Yanga. Kwa mimi mshabiki wa mpira siamini kuwa Diamond anaweza akaondoka, yani siamini kama Diamond anaweza akaondoka na mashabiki, yani mashabiki wa Simba wachukua aondoke nao Yanga. Ah, no, no, no. Kwa sababu mimi nachoamini mimi mpira ni damu, hata mashabiki pia wenyewe wana feel for, yani kwa mfano kama ni football wana feel for ma football, yani mpira ni feeling.
Mbona mwanangu unanielezea kwa ma feeling mpaka nakuelewa kati naelewa.
Hamna, hamna madam, mpira ni feeling. Kwa hiyo siamini huyo Diamond eti katoka Simba aondoke na mashabiki wa Simba aende nao Yanga, never give.
Oh yeah.
Ni kitu ambacho kwanza kikatokea.
Oh yeah.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba watabaki pale pale na mashabiki wa Yanga watabaki pale pale.
Okay. Hivi kuna namna yoyote Diamond alivyotoka Simba labda mapenzi yako ukapunguza kidogo kwenye muziki wake?
Ah, mimi siwezi nikapunguza mapenzi. Mapenzi hayo kwenye muziki siwezi nikapunguza mapenzi. Kwa sababu mimi nafuatilia muziki na napenda muziki na penda Diamond kitu anachokifanya kutokana na mwenyewe kashaji brand na jina lake limekuwa, so nitabaki
Oh yeah.
namsikiliza kwa sababu ndo kipenzi chetu.
Lakini ni fair enough kwa wasanii kuhama, leo yuko huku akipanda dau huku aende huku, wewe unaona fair enough?
Kozi biashara ni biashara,
Oh yeah. Kumbe kwenye mpira kidogo ni waelewa kidogo nyinyi.
hata mwenyewe kwenye mpira biashara, madam, biashara.
Unakuwaga excited ukisikia msanii fulani yupo kwenye timu yenu, unafurahia?
Nafurahia japokuwa hivyo wanavyoondoka kwenye kushabikia timu yetu, wacha waende tu.
Inakukwaza sana wanapoondoka.
Hata ni kwazi kwa sababu yani kwa wasanii wakubwa sisi Yanga mbona tunao wapo.
Nitajie, brag, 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 brag. Nani na nani mnao Yanga wasanii wakubwa?
Kuna Konde Boy, kuna Jux,
Jux pia ni Yanga.
ndio.
Hivyo. Hiyo ndo exclusive. Hivyo kumbe.
Kuna kina Nandy, wapo kibao wasanii wakubwa ambao wapo Yanga.
Mbona unamwacha Simba?
Simba kahamia lakini bado hajakabidhiwa kadi ya wanachama wa Yanga.
Diamond. Wewe una habari za ndani sana wewe. Wewe una habari za ndani sana. Unajua hadi hana kadi bado?
Najua bwana.
Okay. Juzi kati Alikiba amewaacha kidogo Yanga, amesema mnipishe kidogo wana Jangwani, naenda Kariakoo kule nyumbani. Kaenda Simba. Unajua kizuri kuhusu Alikiba anacheza mpira, alafu anashabikia pia, yani ni shabiki kindakindaki. Alipokuwa Yanga, Yanga walikuwa wanafurahi sana uwepo wake, lakini sasa hivi kahamia Simba. Kuna sehemu nilipita nikakuta watu wanalalamika, huyu Alikiba bana anazingua, anatuchanganya mashabiki na nini. Wewe kwa upande wako, Alikiba baada ya kutoka nini ulihisi?
Nimehisi kama ni mashabiki maandazi tu. Kwa sababu gani? Huwezi ukahama timu yako ambayo unaipenda.
Oh, yeah?
Ndio. Kama mimi shabiki wa Yanga, afu kesho nitakuwa Simba, nakuwa mimi shabiki maandazi, mshangiliaji sio mshabiki.
Kwa hiyo huyu shabiki ambaye leo yuko huku kesho yuko huku ni shabiki maandazi. Huyu ambaye kila siku yuko hapa anaitwa shabiki nini?
Yule ni mwanachama, hata kama sio mwanachama anakuwa anaipenda timu yake.
Mwanachama ni yule mwenye kadi, si ndio?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo wengine ambao wana mama wasanii na nini ni maandazi.
Wengine wapo kimaslahi.
Kwa Alikiba sasa hivi yani kama natuangalia tunamwambia Alikiba wewe shabiki maandazi. Oh, so mimi ni Pendo. Pendo sema wewe.
Hapana, Alikiba ni shabiki maandazi. Yule alikuwa
Muangalie kule afu mwambie wewe ni shabiki maandazi. Alikiba according to Pendo, sorry.
wewe ni shabiki maandazi.
Serious Pendo.
Yeah.
You don't feel anything like unamuita king shabiki maandazi.
Ni shabiki maandazi, huwezi ukahama timu ambayo unaipenda hata siku moja.
Oh, yeah? Hivi umeona Simba Day anakuja mama?
Simba Day.
Mgeni rasmi mama ujue. Yaani mwenye nchi ambaye akisema tusifanye chochote hapa hatufanyi. Ndo mgeni rasmi wa Simba. Sorry to say lakini ndo ilivyo.
Nimesikia ila sina uhakika kwa sababu mimi ni Yanga, mambo ya Simba pia yanihusu.
Umesikia ule uhakika?
Ndio, mimi Yanga.
Mimi nakwambia ya uhakika kwamba imepostiwa official page ya Simba ya Instagram kwamba mgeni rasmi atakuwa rais, na hawezi kudanganya kitu kikubwa kama hicho.
Najua kwa sababu huyu ni rais wa Tanzania ambaye tunamtegemea.
Oh yeah?
Ndio.
Mbona umejisikia vibaya?
Hapana, acha tu aende, na wenyewe akafurahi uwepo wa mama.
Kitu gani unakipenda sana kuhusiana na Yanga yako?
Naipenda, yani mimi nimeanza kuipenda Yanga nilipokuwa mkubwa na babangu mimi ni Yanga.
Kwa umerithi wewe.
Ndio. Nimelisi ndio.
Kitu gani pia unapenda kuhusiana na Simba?
Hata sipendi chochote.
Hata the way wana treat mashabiki au wachezaji wao, haupendi chochote?
Sipendi, nilikuwa napenda kipindi kile walikuwa wanacheza mpira vizuri wakina Miquissone, sijajua kwa sasa.
Amerudi Miquissone.
Itakuwa sio kama zamani.
Pendo ndugu yangu, hauna upendo kama pendo lako, jina lako.
Hapana, mimi ni Yanga, siwezi kuhama timu hata iwaje.
Haya?
Ndio.
Haya, ambie chochote mashabiki maandazi wanakusikiliza. Chana na Alikiba sasa, mpumzishe. Mashabiki maandazi wengine.
Mashabiki maandazi ni wale ambao wanatapatapa na wakawa waelewi wapo timu gani, kesho hii, kesho hii, kama akina Manara tu. Kama Manara kaja mashabiki maandazi ndio.
Na Manara naye shabiki maandazi.
Yule ni Simba damu kaja kutupunga upepo tu Yanga. Ndio.
Wewe una exclusive. Naye Manara naye vile vile kama Alikiba.
Alikiba wote.
Wamepishana na Alikiba. Wewe nenda huku mimi nenda.
Diamond wote wale wale, kwa sababu Manara kaja Yanga, Diamond naye kahama, lakini hata kadi sina uhakika kama anayo ya Yanga.
Pendo una mengi sana ndugu yangu. Nikuache tu ukapumzike. Ndugu yangu hadi Manara shabiki maandazi. Pendo asante.
Poa.
Bana, kama ulivyoona bana, mimi niko kitaa na kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba mpira sasa hivi umekuwa big deal. Wanawake wanafuatilia mpira, wanaume wanafuatilia mpira, watoto, vijana, wazee, wazee tena ndo usiseme mzee wangu. So nimeamua nipite mtaani tupige story hii. Wasanii leo yupo huku, kesho yupo huku. Sawa, mashabiki wanasema sawa, nyinyi mnatafuta maslahi, lakini sasa mnatuchanganya, afu si hatupendi huo ushabiki maandazi. Si umewasikia mwenyewe, sio kwamba nawasemea. Lakini kila mtu anapenda challenge ambazo zipo kwenye mpira, yani kwamba huyu akifanya vizuri naye huyu anajitahidi kwa upande wake. Lakini hizi tabia za wasanii kwa mama timu, mnaitwa shabiki maandazi, alafu pia mnawachanganya mashabiki zenu. So kama wewe unajua kabisa kuna mmoja kanichapa linki moja mbovu sana, eti kama msanii anajua kabisa yeye ni Simba kaenda Yanga, akifika kule aseme jamani, mimi nimekuja kwa ajili ya maslahi, ila mimi moyo wangu uko Simba, mniache kidogo, kwa hiyo nipeni tu pesa zenu basi. Anyways, hayo ni ya kitaa na unafahamu hii ni Street Corner, your girl Sarafina Jerry behind the camera, Drive the Gas pamoja na Swishi camera girl. Bye.